Mwamnyeto akachukua, akaja Baka. Baka kawaida, Baka akipiga tackling kama hajagusa mpira basi we utaondoka nje ya uwanja, yani utakimbia kule, utakimbia goli impossible angle. Baka akalamba mchanga, kasujudu. Baada ya kusujudu yuko impossible angle. Diarra yupo golini anamwangalia, lakini aliupitisha mpira pale pale. Hawa watu wanataka kwa Guede udambwi, lakini wanataka kwa Fred Michael funga funga. Watu wako hapa, hujajiandaa hujafanyaje, lakini watu wataangalia uwezo wako wewe.
Ile dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Goli lililoanza lilikuwa la Guede. Twende la Guede.
Bana Mzaramo katika siku ambazo kanitita.
Potelea mbali, nimekusurprise na watu wajue kama wewe una kiwango.
Kanitita.
Kiwango kizuri.
Ile pasi ilitoka kwa nani? Aucho. Sivyo? Kabla ya Aucho mpira ule aliucheza na nini? Kibabage. Kibabage cheza na Aucho. Kuka Ayubu Lakred kutoka Maritzburg nchini Morocco amekuwa rahisi sana na wala hajatisha chochote kwa Joseph Guede. Joseph Guede, instant take, instant control, instant finishing, top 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 moment in a top game, in a top flight, Dar es Salaam Derby. Joseph Guede anageuka mali kwenye siku ambayo pengine hata wengi wasingekubali aanze kwenye mchezo huu. Tazama mpira ule alivyo receive, kama nta imechukuliwa tu pa ikashushwa chini wap, akaja Ayubu Lakred uf, akapita pia mpira ndani ya kamba, chuma moja.
Sasa hiyo ni zawadi kwa mashabiki wa Yanga, sio? Sasa twende kwenye zawadi ya mashabiki wa Simba.
Bana, ile issue ya Fred. Fred kwanza pasi yake ampa Chama.
Chama.
Mpira ulitoka kwa kulia kwa fullback wa kulia. Umeona?
Alikuwa
Israel Mwenda. Israel Mwenda. Cheza mpira hapa katikati na Clatous Chama. Chama anapisha, Chama piteza pale. Kwenye siku ya matarajio makubwa Fred anatoka kusikojulikana. Imeandikwa hata kwenye maandiko, siku ya mwisho nitapita kama mwevi. Aliiba mpira ule chap, akamchomoka Ibrahim Bacca. Baka we, macho yamemtoka, amenyosha tu miguu namna hii na mikono. Pengine ungeweza kufikiri anapiga mbizi nchi kavu, lakini angefanyaje tena? Fred Michael Koublan anapepea tu kama tufani la kizenji, amebaki kumsindikiza tu kwa macho yale. Wavuvi wa dagaa wanazijua hizi, lazima upigwe. Kuna namna kasi limepigwa hapa, chuma ndani ya kamba, jikijiara. Macho yanataka, moyo unataka, roho inataka, mikono haiwezi.
Akili inataka. Mbona hujamalizia bwana? Bwana, tuko pamoja.
Tunafeli tawatafuta.